Jeshi la ZIMAMOTO na Uokoaji mkoa wa Mwanza limeendesha jogging iliyopita katika mitaa kadhaa ndani ya jiji hilo, ikihusisha maafisa mbalimbali kutoka majeshi yote ikiwemo wenyeji, Jeshi la ZIMAMOTO, Polisi, JWTZ, Uhamiaji, Magereza, Jeshi la Akiba pamoja na vilabu vya jogging. Lengo la jogging hiyo ni mwendelezo wa matukio yaliyofanywa na Jeshi la ZIMAMOTO na Uokoaji kuelekea kilele cha siku ya ZIMAMOTO Duniani itakayofanyika Mei 4, 2026. Akizungumza na Global TV, kaimu kamanda na kamishna msaidizi wa Jeshi la ZIMAMOTO na Uokoaji mkoa wa Mwanza, Elisha Mugisha, amesema leo amefanikisha kushirikisha wadau wa jeshi hilo ambao ni raia na majeshi yote.
Sisi mkoa wa Mwanza tumeanza tarehe 27 tukiwa na matukio mbalimbali. Tumeshawaita wanafunzi wa fire clubs, tumesha kwenda kutoa elimu kushirikiana na wadau mbalimbali, stendi, soko kuu na maeneo tofauti tofauti. Tumechangia damu, tumeenda kuwaona watoto yatima, tumefanya vingi. Sasa kwa leo tukio tulilokuwa nalo ni kuwashirikisha majeshi yote pamoja na raia kwenye kufanya mazoezi, kwa sababu sisi jeshi la zimamoto kazi yetu ni kuokoa maisha na mali, lakini sio maisha ya askari, ni maisha ya raia na mali zao. Ndio maana kwenye matukio kama haya tunawashirikisha. Leo tulikuwa na jogging clubs za uraiani takriban tano, lakini tulikuwa na wenzetu wa jeshi la wananchi wa Tanzania, tulikuwa na wenzetu wa jeshi la akiba, magereza, uhamiaji, polisi, sisi jeshi la zimamoto na uokoaji. Tumeshirikiana vizuri sana, na kwa sababu mazoezi ni afya, na sisi tunapenda watu wafanye mazoezi kwa sababu kwa kazi zetu lazima uwe na pumzi ili uweze kumuokoa mwingine. Sasa kama wewe mwenyewe pumzi yako ndogo, utawezaje kumuokoa mtu mwingine? Siku ya Jumatatu tutakuwa na maonesho makubwa. Kwa hiyo tunakaribisha wananchi wote wafike pale karibu na kituo cha zimamoto Nyamagana, ukumbi wa Gandoro, tutaonyesha shughuli zetu zote. Maana tunazo shughuli nyingi sana, wengine wanafikiri tunazima moto tu. Shughuli zetu zote watazipata pale. Kwa hiyo na maswali ambayo huwa wanajiuliza, vifaa vya zimamoto vinapatikanaje, vinatumika vipi, wafike kwenye maonesho waweze kuangalia shughuli zetu kwa ujumla.
Pia kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza, Florence Mwenda, akiwakilisha majeshi mengine walioalikwa, amewaasa wananchi kufanya mazoezi kwa ajili ya afya zao.
Kufanya jogging ya pamoja ya kuonyesha ushikamano. Mazoezi ni afya. Mara nyingi tumezoea kuona sana askari ndio wakifanya mazoezi, lakini leo kwa vikundi hivi ambavyo vimeweza kuja hapa vya raia, tumekuwa nao kwa pamoja. Wapo waliokimbia kilomita 10, wapo waliokimbia kilomita 5. Inasaidia na ina umuhimu sana. Na kwa mfano kwa sasa ukienda kwenye mahospitali unakuta zipo kliniki nyingi sana za magonjwa ya kisukari, BP, figo, lakini maelekezo ya madaktari yamekuwa ni kufanya mazoezi. Mimi nitoe wito kwa raia toke kwa wingi, tukibaki majumbani tunatafuta ugonjwa, tutoke tutafute.
Baadhi ya wadau wa jogging mkoani Mwanza nao walipata nafasi ya kuzungumza.
Na watu ambao wako nje ya Tanzania kujumuika na michezo. Michezo kwanza ni afya. Pia faida nyingine ya mazoezi, tunajiepusha na makundi mbalimbali ya uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya. Katika michezo tunapata fursa mbalimbali, kufahamiana na watu, kutangaza biashara zetu pia.
Jambo la kwanza tunalofanya ni kwamba sasa hivi kwa amani iliyopo Tanzania tunajumuika na majeshi ya aina yote katika kufanya mazoezi, na maana raia na wanajeshi tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo hii inaonekana Tanzania yetu ina amani na utulivu wa hali ya juu. Kitu cha pili, tunafanya mazoezi kwa ajili ya kulinda afya. Kwa hiyo kitu cha tatu tunafanya sisi mahusiano.
Mimi ni BOSCO MELODY wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.